الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mambo yalivyo, wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika majlisi hii fupi tutakumbushana ya kwamba miongoni mwa itiqad za ahli sunnati wal jamaa annahum yashhaduna li rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qad ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu. Miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa kwamba wao wanashuhudia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefikisha ujumbe wa Mola wake na akatekeleza amana na akaunasihi umma, na katika yale ambayo amewanasihi wao ni kuacha, au katika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewanasihi watu, annahu ma taraka khairan illa wadallahum alayhi, hakuna khairi yoyote isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam amewajulisha wao, wala sharran, na hakuna shari yoyote illa wahadharahum minhu, isipokuwa amewatahadharisha wao. Katika mambo mabaya ambayo watahadharisha Mtume alayhi salatu wassalam ni alghulu fi jamii suwarihi wa ashkalihi, ni watu kupetuka mipaka katika sampuli zote na namna zote, pamoja katika itiqad au katika ibadat, na pia vile vile katika masala ya adab na masala ya suluki, mienendo mizuri. Kwa alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo aliyokuja nayo kuwatahadharisha watu na kufanya ghulu, kupetuka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah azza wa jalla fi kitabihi al-karim: ya ahla al-kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haq innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Enyi ambao mmepewa kitabu, Msipetuke mipaka katika dini yenu na msiseme kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa haki. Hakika hapana vingine, Masihi Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwa yeye ni Mungu wala hana sifa yoyote ya uungu, bali alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala يقول في كتابه الكريم: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق. Sema enyi mliopewa kitabu, msipetuka mipaka katika dini yenu basi na haki. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu wa adallu kathira, na wala msiwafuate matamani, wala msifuate matamanio ya watu. Qad dhallu, hakika wamepotea, min qablu, kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa adallu kathira, na wakawapoteza watu wengi, wadhallu an sawa'i sabil, na sasa wameacha njia ya sawasawa na wamepotea kwa sasa hivi njia, wameacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ndugu zangu Islam, kama tulivyotangulia katika hutuba yetu ya kwanza kuwakumbusha Waislamu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekuja na dini hii na akawajulisha watu mambo ya kheri na kadhalika akawakataza watu na mambo ya shari. Na tukaeleza katika mambo ya shari aliyowakataza watu ni kufanya ghulu, kupetuka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam alipolisimamia jambo hilo akawatahadharisha masahaba wake kutokana na ghulu mpaka kiasi cha kupiga mawe katika sehemu takatifu ya Mina, katika sehemu ya Jamarat. Kulikuwa na watu wanakwenda kupiga mawe, wanashika mawe makubwa. Mtume alayhi salatu wassalam aliwakataza akawaambia, ya ayuhan nas, akasema amthala haulai farmu, mfano wa kitu hiki pigeni. Akaonyesha vijiwe ambavyo vinastahiki kupigwa pale katika sehemu ya Jamarat. Usende ukachukua jiwe kubwa ukapiga. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alifahamisha utaratibu wa kupiga mawe pale katika sehemu ya Jamarat, na pia akaonyesha kiasi cha kupiga. Sio lazima uchukue jiwe kubwa, utakuwa umefanya ghulu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya ayuhan nas iyyakum wal ghulu, tahadharini na kupetuka mipaka fi dini, katika dini. Fa innahu ahlaka man kana qablakum al-ghulu fi din, hakika mambo yalivyo, wameangamia waliopita kabla yenu kutokana na ghulu, kupetuka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake sahihi amesema, la tuturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam fa innama ana abdun faqulu abdullah wa rasuluhu. La tuturuni, msipetuke mipaka katika kunisifu, kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, kama vile walivyopetuka mipaka kumsifu Isa mwana wa Maryam. Faqulu innama au faqala innama al-abd fa innama ana abdun faqulu abdullah wa rasuluhu, hakika hapana vingine, mimi ni mja, basi semeni kwamba huyu ni mja wa Allah na mtume wake. Msipetuke kiasi cha hivyo mkaitakidi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ana khususia za ilahia za uungu. Mtume alayhi salatu wassalam hana hususia hizo kama vile walivyomsifu manasara kumsifu Isa mwana wa Maryam. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi wamepotea katika zama zetu na zilizotangulia kwa sababu ya kupetuka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema msemaji katika kupetuka mipaka kwa watu wema, watu wakawa wanaimba na wanasoma katika sehemu mbalimbali kwa kusema, Li khamsatun utfi'u bihim nar al-jahim al-hatima fal-Mustafa wal-Murtada wa binahuma wal-Fatima. Hakika mimi nina watu watano wanaweza kuuzima moto wa jahannam: Al-Mustafa, Mtume alayhi salatu wassalam, wal-Murtada na Ali bin Abi Talib, wa binahuma na watoto wake wawili Hasan na Hussein, wal-Fatima na Fatima. Maneno haya yanazungumzwa katika kumsifu Mtume alayhi salatu wassalam katika majalisi mbalimbali za mawalid, katika sehemu za maulid na sehemu mbalimbali, na watu wakaitikia na wakacheza na wakafurahi. Lakini hapa utaona kwamba watu wamepetuka mipaka katika kumsifu Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume hana uwezo huo wa kuizima jahannam, kadhalika Ali bin Abi Talib hana uwezo huo wa kuzima jahannam, kadhalika watoto wake wawili Hasan na Hussein hawana uwezo huo wa kuizima jahannam, na kadhalika hivyo hivyo Fatima hana uwezo huo wa kuzuia kuizima jahannam. Lakini watu wanasoma maneno hayo wakaona kwamba wao wanamsifu Mtume alayhi salatu wassalam. Haya ni makosa makubwa katika mujitamaa wetu. Kadhalika kuna kisa kingine kinaelezwa kwamba Abdul Qadir Jailani siku moja alijificha akaingia katika jicho la mtu. Walikuwa wanashindana katika kama vile tunaita kibe, maana yake kujificha. Kuna mchezo unaitwa kibe wa kujificha. Kwa hiyo kila mmoja akijificha anaonekana kwamba huyu ameingia chumba fulani na huyu ameingia sehemu fulani, lakini yeye alijificha akaingia katika jicho la mtu, wale wakatafuta wakashindwa kumuona. Sasa hii ni ghulu ambao wanao watu wa Tariqatul Qadiriyya, wanamtukuza Abdul Qadir Jailani kiasi ambacho amepituka mipaka zaidi ya kutoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika qaumi Nuh walipetuka mipaka wakawaingiza watu katika shirki na kuwaingiza watu katika bid'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala su'aan wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra waqad adallu kathira wala tazidi adh-dhalimina illa dhalala. Wale watu wa Nabii Nuh waliwachukua watu wao, wale watu wema ambao walikuwa wanajishughulisha na masala ya ibada, wakawachongea masanamu, wakawa wanafanya kumbukumbu. Baadaye watu wengine wakaja wakaanza kuabudu yale masanamu, wakawa wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia wao, wanasema hawa ni watu wema. Na hii leo watu wengi wanafanya hivyo. Ni wangapi katika Uislamu wanatoka hapa Mombasa na kutoka sehemu mbalimbali, Tanga, Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, wanakwenda kutafuta baraka katika makaburi ya masharifu kwa kuitakidi kwamba wao ni watu wema. Au wengine wanatoka hapa kwenda katika sehemu mizimu mbalimbali kwenda kuiomba ile mizimu, kuona kwamba hawa wanatukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni makosa ndugu zangu Waislamu. Kaburi haliendewi, bali tunatakikana tuwaombee popote pale ulipo Muislamu. Na pia vile vile kuna mmoja alisema, tir ilaiha walau bighairi janahin man ala man tuhibbuha min junahin. Hii ni kasida inaimbwa, inanasibishwa katika sehemu za Lamu, kwamba kuna mtu mmoja huyo alikuwa anataka kuhudhuria maulidi, kisha baadaye alikuwa akitoka Komoro, baadaye akapatwa na wimbi la baharini. Sharifu akapewa taarifa, bwana, kuna mtu anakuja kutoka Komoro, anakuja. Basi mtu yule yeye Sharifu akaomba dua ili mtu yule aokolewe. Yule mtu kweli akaokolewa. Sasa hivi ni visa ambavyo kiakili haviwezekani, lakini vinanasibishwa na watu wema au watu wenye nasabu za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili kuwakomvisi baadhi ya watu na kuwadanganya baadhi ya watu waingie katika shimo la kurukenge wapate kushikwa vizuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam swala la ghuluu, kupetuka mipaka, amelipiga vita kwa kiasi kikubwa sana, mpaka yeye mwenyewe akasema, semeni mimi ni mja wa Allah, msiseme kitu kingine, usiombe kupitia vitu vingine. Ukamwona Mtume alayhi salatu wassalam anafaa kutoa matatizo ya watu, Ukasema kwamba mimi natawassal bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam, napitia kwa mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, haya ni katika mambo ya makosa. Tunatakikana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Falyabudu rabba hadha albayt, tumwabuduni bwana wa nyumba hii. Ukifika kwenye Al-Kaaba muabudu bwana wa nyumba ile, lakini usimuelekee au ukajipangusa pangusa ukajigaragaza na ukajiumiza umiza na ukachukua kanzu zako ukafutafuta pale kwa ajili ya kutaka kuwadanganya watu huku. Hiyo ni ghulu, kupituka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa maneno hayo machache au hayo maneno marefu tutatosheka na hayo, lakini Waislamu mnabidi muwe makini sana hata katika misimu hii ambayo tunaelekea au inatuelekea. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.